Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuijalia nchi yetu neema nyingi, utulivu na amani na kuniwezesha kuwasilisha bajeti kuu ya serikali kwa wananchi wa Tanzania kwa mara ya tatu. Pili, napenda kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi wetu shupavu, kiongozi anayeaminiwa na kutumainiwa na wananchi hasa wanyonge, kiongozi anayechukia na kupiga vita rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma kwa vitendo, rais anayejipambanua kwa kufanya maamuzi magumu ya kulinda rasilimali za taifa. Ninampongeza kwa kazi kubwa ambazo ameendelea kuzifanya tangu aliposhika hatamu za uongozi wa taifa letu, ambazo zimepelekea kupatikana kwa mafanikio makubwa sana katika kipindi kifupi cha utawala wake wa miaka miwili na nusu tu. Napenda niyataje mambo 10 tu aliyothubutu kutenda na kuiletea nchi yetu mafanikio makubwa. Mheshimiwa Spika, Rais wetu ametekeleza ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na uamuzi wa chama tawala wa mwaka 72 wa kuhamisha makao makuu ya serikali Dodoma. Mheshimiwa Spika, Rais wetu amejenga ukuta wenye mzingo wa kilomita 24.5 kuzunguka machimbo ya madini ya Tanzanite Mirerani, wilaya ya Simanjiro, uliogharimu shilingi bilioni 5.42 na lengo likiwa ni kudhibiti uchimbaji na uuzaji holela wa madini hayo yanayopatikana Tanzania pekee na kuliingizia taifa mapato. Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka Machi 2018, serikali imefanikiwa kukusanya mrabaha wa shilingi milioni 714.6 na kati ya kiasi hicho shilingi milioni 614 kilitokana na makusanyo kutoka kwa wachimbaji wadogo. Kiasi hicho kilichokusanywa kutoka kwa wachimbaji wadogo kinazidi jumla ya makusanyo ya mrabaha kwa miaka mitatu iliyopita. Tatu, Mheshimiwa Rais amezuia usafirishaji wa makontena 277 ya makinikia nje ya nchi yenye thamani ya kati ya shilingi bilioni 829.4 na shilingi bilioni 1438.8 na kuagiza kutungwa kwa sheria mpya za mfano katika bara la Afrika kuwezesha nchi zenye mali asili kunufaika na rasilimali hizo. Sheria hizo ambazo zilipitishwa na bunge lako tukufu, kwanza ni sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa mali asili ya mwaka 2017. Ya pili ni sheria ya mapitio ya majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya mali asili za nchi ya mwaka 2017. Lakini tatu ni sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, Rais wetu ametoa elimu msingi bila ada ambapo kila mwezi serikali inalipa shilingi bilioni 20.8. Kutokana na hatua hiyo, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza umeongezeka kutoka watoto milioni 1,568,378 mwaka 2015 hadi watoto milioni 278,379 mwaka 2018. Aidha, uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza nao umeongezeka kutoka wanafunzi 448,826 mwaka 2015 hadi wanafunzi 562,695 mwaka 2016. Katika sekta ya afya amethubutu kuongeza bajeti zaidi ya mara 8 kwa ajili ya kugharimia ununuzi wa dawa, chanjo, vifaa tiba na vitendanishi kufikia shilingi bilioni 269 mwaka 2017-18 kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2015-16. Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi magumu ya kununua ndege mpya tatu aina ya Bombardier Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, ambazo tayari ziko nchini na zinafanya safari za ndani. Aidha, ndege kubwa nyingine tatu, moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na ndege mbili aina ya Bombardier CS300 zenye uwezo wa kubeba abiria 132 Kila moja zitawasili nchini baadaye mwaka huu. Kadhalika, serikali imekamilisha taratibu za kupata ndege ya pili kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na malipo ya awali yamekamilika. Mheshimiwa Rais amedhibiti matumizi yasiyo ya lazima. Ameondoa watumishi hewa 19,708 ya waliokuwa wanalipwa mshahara wa jumla wa shilingi bilioni 19.8 kwa mwezi na watumishi 14,404 wenye vyeti vya kugushi waliokuwa wanalipwa mshahara wa jumla ya shilingi bilioni 15.5 kwa mwezi ambazo zote zimeokolewa. Aidha, nidhamu katika utumishi wa umma imeimarika na ameanzisha mahakama ya mafisadi ili kupambana na mafisadi wanaonyonya uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais ameanza ujenzi wa reli ya kati ya kisasa, awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 205 na awamu ya pili kutoka Morogoro mpaka Makutupora kilomita 422 tayari zinatekelezwa na awamu zote mbili zitagharimu takriban dola za Marekani bilioni 3.14. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa kuanza ujenzi wa mradi mkubwa wa umeme katika mto Rufiji utakaozalisha megawati 2100 utakapokamilika na umeanza kutekelezwa katika hatua za awali. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti ukwepaji kodi, hatua ambazo zimewezesha serikali kuongeza ukusanyaji wa mapato kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi hadi wastani wa shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi. Ameendeleza utekelezaji wa mradi kabambe wa kupeleka umeme vijijini REA, ambapo ndani ya miaka miwili na nusu ya utawala wake jumla ya vijiji 557 vimeunganishwa na umeme. Aidha, amesitisha miradi ya wazalishaji binafsi wa umeme, independent power producers, ambayo ilikuwa inaigharimu serikali fedha nyingi kwa maana ya capacity charges. Lakini vile vile bila yeye mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga usingepatikana na tayari ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Spika, haya yote ni ushahidi usio na mashaka kwamba Tanzania chini ya Rais Magufuli imeshika kasi ya maendeleo. Hivyo ni wajibu wa kila Mtanzania kuchangia katika jitihada hizi za Mheshimiwa Rais kujenga Tanzania mpya. Na maeneo matatu ya msingi sana kwa kila mwananchi kuwajibika. Kwanza ni uzalendo kwa nchi yetu, lakini la pili ni kupiga vita wizi, ubadhirifu na ufisadi, na tatu ni kufanya kazi kwa bidii na kulipa kodi.